Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news.
Top Entertainment News.
Kuna wakati unaweza kusema dunia imefika mwisho, lakini kuna wakati unaweza kusema Mungu anaonyesha uwezo wake. Wiki kadhaa tunakumbuka Lebanon kulitokea hali ya mlipuko na nyumba nyingi sana kuporomoka, hali ya kuwa ikapelekea watu wengi sana kujeruhiwa, watu kama 4,000 hivi na kadhaa, na wengine kufariki kabisa. Lakini pia vile vile nchini kwetu Tanzania juzi juzi tu hapa kulitokea tukio la tetemeko. Sasa kuna watu wengi sana wakajiuliza hili tetemeko kweli la kheri au kuna tatizo gani limetokea? So sisi kama Gen X tunakonukishia story zote ambazo zinatokea hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Muhimu tu kama haujasubscribe basi subscribe, like, comment hapo, pia vile vile share kwa wadau, kwa sababu hapa sisi kazi yetu ni kukuletea habari na story nyingi sana ambazo zina make headline. Story ya leo ambayo sisi tunaona ni vyema wewe uipate ni juu ya ujio au kuonekana kwa samaki mkubwa aina ya nyangumi. Huyu samaki ameonekana maeneo ya kisiwa cha Mafia. Samaki huyu kwa muonekano kama unavyomuona ni nyangumi hao ambao ni hadimu sana. Samaki hawa ni aina ya nyangumi ambao ni hadimu sana kuonekana katika mazingira hayo, na hii inaashiria baraka kwenye nchi yetu pendwa, na kitu cha agharabu sana kukutana nacho. Samaki aina kama huyu ambaye unamuona hapa ni samaki mkubwa sana ambaye watu wengi kwenye macho yetu ni ngumu kukutana naye, na tunaweza kusema kwenye bahari kubwa kama bahari ya Atlantic huko labda Pacific huko ndo anaweza kuonekana samaki wa aina hii. Sasa sisi tukaona kwa sababu kuna matukio mengi ambayo yanajitokeza, lakini watu wanataka kujua hivi ni kwa nini na hivi ni kitu gani ambacho kinapelekea watu wengi kutokea kwa tetemeko. Ilipelekea watu kupata kama shock. Kuna watu walikuwa kwenye magorofa yao wakaamua kutoka ili mradi wapate nusura huku chini, lakini yote haya ni Mwenyezi Mungu pekee ndo mwenye kuyaleta. So ukiwa ni mtu ambaye mwenye kuwa na imani, huu ndio wakati wako, mrudie Mungu wako kwa wingi sana, sali sana, maana huwezi jua leo imetokea tetemeko, kesho itatokea nini. Sasa ukiwa mtu ambaye umejikurubisha kwa Mungu, mambo mengi sana katika haya maisha yanaweza kuwa ni kama fundisho kwako na kukumbusha tena na tena. Usisahau kusubscribe hapo kwenye button nyekundu. Kama haujasubscribe, subscribe, bonyeza alama kengele ili kila jambo liwe linaenda vizuri zaidi, uwe mwenye kupata story kwa haraka zaidi. Natumaini utakuwa ni mtu ambaye upo karibu na sisi katika kila hali. Chao.
Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news.
Top Entertainment News.